Ndio Mtume sallam anasema, man istataa minkum an yanfaa akhahu falyafal, mtu yoyote miongoni mwenu ambaye anaweza kumsaidia na kumnufaisha ndugu yake na afanye hivyo. Hii ni nafasi ya dhahabu ambayo tunapewa katika maisha yetu Waislamu, na wengi wetu hatuyachukui haya. Ndio Mtume akasema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama. Mtu yoyote ambaye atakayemtatulia matatizo yake ndugu yake Muislamu au binadamu mwenzake, Mwenyezi Mungu naye atamtatulia matatizo yake siku ya Kiyama. Waman yassara an mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na mtu yoyote ambaye atakayemsaidia mtu mwenye uzito akamfanyia wepesi, Mwenyezi Mungu naye atamfanyia wepesi katika dunia yake na akhira yake. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na mtu yoyote ambaye atakayemsitiria ndugu yake Muislamu aibu yake, Mwenyezi Mungu naye atamsitiria naye vile vile aibu yake katika dunia hii na kesho akhira. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yuko katika usaidizi wa binadamu maadamu binadamu yumo katika usaidizi wa wenzake, usaidizi wa binadamu wenzake. Wallahi, kama wanavyosema baadhi ya salafu na salih, lam yabqa ladhati dunya illa qadai hawaiji likhwan, dunia hii ni machungu tu Waislamu, hakuna ladha iliyobakia katika dunia hii kama kumtatulia mtu matatizo yake. Ndio Abdullah bin Abbas anasema, sahibu ma'rufin lam yaqa wa in waqa yajidu muttakian, mtu mwenye kuwatendea watu wema hawezi kuanguka hata siku moja, hawezi kuanguka, na lau atakaribia kuanguka atapata mahali pa kuegemea. Mungu hawezi kumtupa. Sasa wewe Mungu amekupa uwezo katika njia moja na nyingine. Wakati mwingine pesa zako hazihitajiki, inahitajika sauti yako. Ndugu zangu Muislamu, sauti yako moja tu inaweza ikampatia mtu kazi, inaweza ikamtoa mtu katika dhulma, inaweza ikamwokoa mtu, inaweza ikamfariji mtu. Wakati mwingine pesa zako na sauti yako haihitajiki, inahitajika wewe kuandika barua moja tu. Wakati mwingine inahitajika wewe kuwepo tu basi. Lakini wako wapi leo? Watu wanazidi kujaza, wanajaza na hizi mali wataziacha. Wallahi, kuna watu hapa duniani wanaimiliki hii dunia, zile pesa walizonazo lau watazitumia wao na vijukuu na vitukuu na vilembwe.